Asante sana. Naomba sasa nione wale ambao wanasema watanipigia kura mimi kuendelea kuwa mbunge wa jimbo hili. Naomba nione kura za Waitara. Asante sana. Ili nizungumze mambo yenu. Tuone kura za Makwerere hapa. Naomba kura za Makwerere. CCM oye! Wanaosema Makwerere yanatosha na change na baki mikono. Tu nendo chague Mama Samia, chagua Waitara, chagua Makwerere au wengine achana nao. Pigiwa simu na message kwamba mheshimiwa mbunge, tumeambiwa tuchange 42,000 kila mwananchi wa Soroneta za maendeleo. Nikauliza hiyo michango ya 42,000, huu mchango wa kila mtu 42,000, mlikutana kwenye mkutano wa hadhara mkakubaliana wenyewe? Akaniambia hapana, mwenyekiti wa kijiji asema ana sehemu imeshindwa. Kwa hiyo amepanga bei ya kuchangisha watu peke yake, alafu anachukua hela yeye peke yake. Kwa ushahidi nimemuita mtendaji wa kijiji hapa, Cecilia, nimemuita hapa kwa sababu nimemuita nesi kwamba wewe unachangisha watu pesa ili ukaweke wale kwenye zahanati ya Soroneta. Mwezi huu fedha zimekuja hapo kwenye zahanati hiyo. Mama Samia ameleta fedha Soroneta zahanati kutengeneza vyoo kwenye zahanati na miundombinu ya kuvuna maji ya mvua. Zinakuja fedha hapo milioni 50,500,000 hapo kwenye zahanati hiyo, kutengeneza vyoo vya kisasa na mifumo ya kuvuna maji. Sasa kama Mama Samia anaweza kaleta fedha milioni 50 ya kutengeneza vyoo na mifumo ya kuvuna maji, hata wakati wa kiangazi maji yatumike, anashindwa kuleta 300,000 kuweka wiring pale? Au mbunge wake mimi wa CCM nashindwa kuweka hiyo hela? Kwa hiyo nimemuita nesi, kaambia hii pesa ambayo mnachangisha watu hapa ya Saiga kupitia Saiga ni shilingi ngapi mnataka pale ni wachangie wananchi wangu wasipate shida hapa Soroneta? Nesi amesema, nesi ameenda kule kwanza akamwambia asimsumbue, anaongea na simu. Ndio alivyojibiwa na mwenyekiti wa kijiji. Kaambia hapana, si anachukua hela za wananchi, mimi nataka nijue anawadai shilingi ngapi niwalipie. Akaambia toka hapo usinisumbue. Nesi ameondoka pale. Nesi alipoondoka tukamuita mtendaji wa kijiji Cecilia. Nikamuuliza Cecilia, wewe si ndio mtendaji wa kijiji? Ndio. Hiyo michango ambayo mnachangisha wananchi ni utaratibu gani umetumika? Mimi nimekuwa mwenyekiti wa mtaa. Nimekuwa mwenyekiti wa mtaa. Sawa na mwenyekiti wa kijiji. Nimekuwa mbunge. Nimekuwa kamati ya TAMISEMI. Kumbuka nimekuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo nimetembelea hivi vijiji najua. Nimesoma hiyo sheria pia. Na digrii ya pili nasoma utawala na serikali za mitaa. Sasa nikamuuliza mtendaji, niambie mwenyekiti ameshindwa kutoa ushirikiano. Kwa sababu kama unachangisha watu, ukipata mdau anakuhiri si unamkaribisha. Kwa hiyo niliomba nijue wananchi wangu wanachangishwa sasa hivi hela. Mtendaji ananiambia hiyo ajenda ya michango, wananchi nyie hamkuitishwa mkutano wa kijiji. Uongo kweli? Mliitishwa hamkuitishwa? Mtendaji amesema hakuitisha mkutano wa kijiji. Lakini la pili, hata kiwango cha nani achangie shilingi ngapi hamkukubaliana kwenye mkutano. Uongo kweli? Nikamuuliza sasa nani aliamua? Akasema mwenyekiti alikuja akasema anapanga na ameanza kuchangisha, mimi sijui na sina muhtasari. Kwa lugha yangu mimi kama mtaalamu na kiongozi, huu michango ya mwenyekiti wa kijiji cha Soroneta ni michango ya kitapeli, ni michango ya wizi. Na kwa hiyo nikitoka hapa na ripoti kwa mkuu wa wilaya, huyu bwana atusaidie maelezo. Sheria inasema michango utakaa kwenye kijiji, kwenye halmashauri ya kijiji, utawatoa wazo la wananchi. Baada ya kutoa wazo la wananchi, mtakubaliana serikali yako ya kijiji, mtaita mkutano mkuu wa kijiji, utatoa mikono kwa wananchi, wananchi watachangia zile hoja, wakishakubaliana mnaenda kwa utekelezaji, na haitusaiga, itakuwa ni mchango ya kijamii, tena michango ya hiari. Kwa kauli yangu kwa michango, kwamba watu wote ambao mwenyekiti amechukua pesa zao akawarudishie. Wote wale ambao amechukua pesa zao awarudishie.
Na kama umeomba wewe usikombane naye. Ukimwomba kama hajakurudishia na kama hakukupa risiti, wewe nenda chukua RB polisi, nipe hizo RB, niache nifanye kazi yangu ya kibunge hapa jimboni. Hapo vipi? Na kwa hiyo tumeshatangaza hakuna michango ya Saiga kwenye hili jimbo, ni marufuku. Kama kuna jambo la kuchangia la wananchi kwa hiari, utaitishwa mkutano wa kijiji au mkutano wa kitongoji, wananchi wenyewe watoe maoni, wachange michango ya hiari, na kila mtu atachangia kulingana na uwezo wake. Kama wewe huwezi kuchanga keshi, unaweza ukasogeza mawe, ukapeleka maji, ndio mchango wako, si ndio? Na hakuna ukamata mifugo ya mtu wala meza wala kabati. Ndio msimamo tulionayo. Tumejipanga na kina Makolele na madiwani wengine kwenda kuleta fedha za maendeleo kwa mapato ya ndani. Tutatumia mpaka wa Sirari, tutatumia CSR, kodi mnayolipa katika masoko na magulio, tutafanya kazi ya maendeleo. Hapo vipi? Au mnataka Saiga iendelee? Wanaosema Saiga marufuku mikono juu. Asante sana. Alafu hata hivyo kwamba tunaleta fedha hapo kama nilivyosema, kuweka vyoo vya kisasa. Zahanati yetu hii ya Soroneta itaboreshwa, lakini pia na Kimakolele, na tutaboresha majengo mengine mengi katika eneo hili. Nachoomba, njoo ndugu yangu, nachoomba hapa ndugu zangu ni kulipa diwani. Ndugu Mwaba alifanya kazi nzuri sana, lakini safari ni hatua. Amemwachia kijiti ndugu Makolele. Mimi nimekuja kuahidi kama ndugu yenu na kijana wenu. Kama mlivyosema yote, mimi sina ubaguzi, ni kweli. Naomba mnipe ndugu Makolele, itakamilika. Tumezungumza hapa habari ya maji, maji yatakuja. Nilikuwa na majibu hapa, sasa muda umeisha, hatuwezi. Mimi niwaombe, hii habari ya mwalimu wa historia nimezungumza. Habari ya bodaboda tutaifanyia kazi, ulikuwa ni mpango wangu, ukavurugwa katikati hapo na kisiasa. Kwa kuwa nimerudi mimi na mtanipigia kura za kishindo, nataka niwahakikishie kwa vijana mpango wa bodaboda unabaki pale pale. Tena tunaongeza na fedha za vikundi vya vijana kwenye kata, na Makolele atasimamia, lakini pia na kina mama mikopo ipatikane katika Soroneta na kata ya Nyalelo ili watu wafanye biashara mbalimbali. Na Mama Samia ameongeza bilioni 200 kwa mkopo utakuwa ni mkubwa zaidi. Cha muhimu ukikopa ni bila riba, rejesha na tuone mabadiliko ya maisha yako yanakuwa mazuri zaidi. Hayo yote utafanyia kazi. Inchage Sekondari utaitembelea. Nataka nikwambie Mheshimiwa Diwani, wewe kesho asubuhi ukiamka, nenda angalie hii habari, ita fundi. Nenda tuambie wiring hapo ni shilingi ngapi. Tumesema michango marufuku. Mimi hiyo wiring nitaweka mwenyewe. Na umeme nitaingiza mle. Kwa hiyo nitafanya mambo mawili. La kwanza nitalipia wiring. Kwa hiyo tafuta fundi afanye wiring, nitalipa kesho hiyo hiyo. Na umeme nitamwambia manager wa TANESCO au REA aje hapo. Kwa hiyo tunalipia mpaka umeme shilingi 27,000, umeme utawaka pale. Nenda angalie chochoo pale sekondari ya Nchage. Ile shule imejengwa kwa gharama, hatuwezi kukaa hapo tunajadili habari ya choo, choo shilingi ngapi? Nenda angalie, tafuta fundi, wananchi wasisumbuke. Mimi naweza kutengeneza hicho choo kikameke pale. Hapo vipi? Mheshimiwa Rais Mama Samia amefanya kazi nzuri sana. Na yeye ndio anaelekea kushinda kuwa rais wa nchi hii. Haya nikizungumza nitaenda kwa Mama Samia, yatakuja kwangu, kwa Makolele, na mtaona mtaani akifanywa kazi. Nione mikono ya Mama Samia ambayo mtapiga kura kwake tarehe 29. Asante sana.
Mama Samia oye! Waitara oye! Petro Makolele oye! Ndugu zangu, kwa sababu ya muda ni mchache na mengi yameweza kuongelewa na kero zimeweza kuelezwa na viongozi waliopita, viongozi waliokuwa madiwani wetu viti maalumu. Mama Nyaihita ameeleza vizuri, ndugu Waitara ameeleza vizuri ndugu Muhabasi. Kwa hiyo sasa mkinipa ridhaa hii tarehe 29 Oktoba nitaenda kuendeleza yale ambayo yalikuwa yameachwa viporo, na tutaenda kwa kasi. Na ninachoomba ndugu zangu hapa, kama ni upele umepata mkunaji, hatwendi kupepesa macho, hatwendi kushikwashikwa kimaendeleo. Tunachotaka kwenda kukifanya ni kutimiza wajibu iwapo mtatupatia ridhaa. Niwaombe sana ndugu zangu wana Soroneta, Kama mlivyopiga kura za maoni na bila kipingamizi, mimi na Waitara diwani mlitupa kura za kutosha na tukaweza kuongoza kwenye maoni, na sasa tunaenda kuwategemea kutupatia kura nyingi za Mama Samia, Dr. Nchimbi naye, ili tuweze kutimiza wajibu. Nimepokea maelekezo ya mgombea ubunge wa Tarime vijijini ndugu Mwikwabe Mwita Waitara. Sasa mimi kama nikipewa ridhaa ya Nyarero kata, naenda kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu. Basi itoshe niseme kwamba kwa kuonesha kwa vitendo, kabla hata ya kupiga kura tarehe 29, kero za Seroneta, kituo cha afya tumesikia hakina umeme, tunaenda kuingiza umeme ndani ya mwezi huu. Niseme tumesikia kero ya kuchangishwa Esaiga Seroneta pale kwenye Inchage choo, tunaenda kushughulikia lile swala. Kwa hiyo kama ni fedha ambazo zimechangishwa na mwenyekiti wa kijiji, tunaenda kusema kwamba arudishe kwa wananchi. Sisi tunaenda kushika kijiti. Mmeona kilichotokea hapa, yeye yupo kule amefanya fujo, ametawanya huu mkutano, na kwamba ni kuonesha kwamba sio mwana maendeleo. Basi niwaombe sana, msifanye kosa, piga kura kwa mafiga matatu tarehe 29. Lengo letu ni maendeleo, hatutapepesa macho, tutawalipa wana Soroneta maendeleo.
Hassan ametukumbuka. Wamezungumza wengi hapa. Unajua, unapokuwa na timu ya mpira lazima upange wachezaji waende vizuri na wakapige magoli kama vile Yanga inavyopiga. Wananchi,
Kweli Tanzania inapendeza.
asante DJ. Unajua na leo jamaa zetu wana jambo lao, tutawaunga mkono tu, hamna shida. Kweni na amani. Simba oye! Najua mlikuwa wachache. Kwa hiyo unachukua, ukitaka kuangalia viongozi lazima kama unapokuwa na timu ya mpira upange safu vizuri ili magoli yafungwe. Tunao wenyeviti wa serikali za vitongoji, tunao wenyeviti wa serikali ya kijiji, tunaenda kuwapata madiwani, tunaenda kupata wabunge na tunampata Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama la mama. Hapo vipi? Sasa unapanga vizuri mpira. Mama Samia anasimama namba 9, Mwita Mwikwabe Waitara anasimama kiungo namba 8, Petro Fanuel Makolele anasimama namba 6, mwenyekiti wetu wa kijiji anasimama beki 3 pale, na mwenyekiti wa kitongoji anakuwa beki 2. Hapo vipi? Alafu golikipa yuko pale, mwenyekiti wa chama kata anachukua mpira anaanzisha pale kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji anapokea, anampa mwenyekiti wa kijiji, anatulia, anaangalia wapi yupo Petro Fanuel Makonere namba 6, anamchungulia, anampa pande, anatulia, anageuka, anaangalia Mwita Mwikwabe Waitara yuko wapi? Omono Mugwimi anapewa pasi, anaweka kifuani, anashusha kwenye goti, anaweka chini, anamtafuta Mama Samia. Waitara anamba na mpira, Waitara anamba, anamchungulia Mama Samia, anampa pasi pale, mama anaweka kifuani, anapiga goli, ni gol! Mama amefunga. Hapo vipi? Mmeona maendeleo yanavyoenda?
Ni ndoto ya kipekee. Sasa ninawaomba watu wa Nyarutu, watu wa Nyarero, kama mnahitaji tuendelee na hii kasi ya maendeleo, naomba kura kwa Mama Samia.
Umeongeza walimu,
Naomba nione watakaompigia Mama Samia kura, tunyoshe mikono juu.
umeongeza walimu,
Hata wewe ulioko pembeni huko, wewe mwenye chama na usiokuwa na chama, hebu tupe kura kwa Mama Samia.
umeongeza walimu,
Ni wangapi wananiahidi kura zetu tutampa jembe aliyesababisha hapa barabara zinapitika, umeme unawaka na simu tunachaji na minari inashika hadi hapa kwa Mwita Mwikwabe Waitara? Ni wangapi wananiahidi? Ni wangapi wananiahidi kura hizi? Tunaenda kusogeza gurudumu kwa mafiga matatu kwa diwani wetu ambaye tunaye hapa. Ninaomba nione mikono yetu.
umeongeza walimu.
Leo sasa naomba kura za Chama cha Mapinduzi. Ni wangapi sasa? Diwani Wemra Tachega, najua protocol. Njoo hapa, nina jambo moja tu ya kusema kwa sababu utasimamishwa na mgombea. Sasa umwiho taiwe umuntu noiga numuiho wa Patimbaru mame wabo mura nyakwenye no mutimbaru umuhiri musenye. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo kwa Patimbaru no mwana muihwa na hapa wapo. Kwa hiyo mpeni kura za nini? Za ndio za kutosha. Kayambe wikare unorarure.
Pale tulikuwa kwenye timu za vilabu, sasa imeundwa timu ya taifa, ambayo timu ya taifa viongozi wachezaji wake wanatoka kwenye timu za vilabu wanaenda kuunga timu ya taifa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia oye! Kwenye timu ya taifa Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa timu hiyo, akisaidiwa na makamu wake Mheshimiwa Dr. Nchimbi. Lakini kocha wa timu ya taifa sasa ni Mwita Mwikwabe Waitara. Waitara oye! Ndiye kocha wetu sasa. Wasemaji wa timu ya taifa ni madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Tarime vijijini. Lakini sisi wenye viti ndio benchi la ufundi, tukisaidiana na wenye viti wa matawi na makatibu wetu na makatibu wao. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawaambia kwamba sasa wale wote niliokuwa nimewaaminisha hapa, kama nilikuwa sijawafikia, ninaomba mbadilike. Tunachotaka ni Chama cha Mapinduzi.